Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia maisha ya Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Kwanza kabisa sina budi kuchukua fursa hii adhimu ya kuwakumbusha wale wote ambao walipitwa na simulizi zilizopita kufuatilia simulizi hizo. Simulizi ya Sheikh Suleiman bin Mbwana, simulizi ya Sheikh Muhammad bin Ayub, lakini pia simulizi ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, na pia simulizi ya Sheikh Muhammad bin Bakari na simulizi za wengine wengi miongoni mwa wajawema waliotangulia. Naam, Sheikh Muallim jina lake kamili ni Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana bin Kisisi. Asili yake Sheikh huyu ni mtu kutoka katika kijiji cha Ndumi huko mkoani Tanga, ambapo huko ndipo alipozaliwa baba yake mzazi Mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana. Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana amezaliwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mnamo mwaka 1954. Sheikh Muallim amelelewa katika mikono salama ya Mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambapo hapo alianza kupata ilmu yake ya awali ya dini katika kinywa kitukufu cha baba yake hadi pale alipofikia rika la kujitambua. Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana ni miongoni mwa mashekhe waliokuwa na juhudi kubwa za kutafuta ilmu ya dini na alhamdulillah wakaipata. Ukizingatia kuwa mbele yake alisimama vyema baba yake mzazi Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambapo kuliani kwake alikuwepo jemedari wa hakika Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, na kushoto kwake alisimama vyema Sheikh Mwinyi Khamis bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambao hawa ni kaka zake wa damu. Hebu zamisha kichwa chako chini na ufikiri ni kwa kiasi gani alikuwa akigida vyema elimu yake kutoka katika mikono salama ya mabwana wakubwa hawa. Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alitambulika vyema katika taasisi ya Zahrau kwa cheo cha naib naibu na jina maarufu la Mudarris. Ni ukweli usiopingika kuwa shekhe huyu alikuwa ni kipenzi cha kila mtu na kila rika. Alikuwa ni mnyenyekevu sana na mtiifu kwa viongozi wake, yani mudiri wa wakati huo na naibu wake. Alikuwa radhi lolote limpate, lakini heshima na hadhi ya kiongozi wake yoyote yule ibaki kuwa juu. Na huu ndio tunauita ushujaa wa mtu mwenye kujitambua. Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alikuwa akipendwa na mashekhe wenzake, walimu, lakini pia hata wanafunzi wa makao makuu, kwa kiasi ambacho asipoonekana hata siku moja, basi kila mmoja hujiuliza maswali mengi kichwani mwake. Je, yu wapi? Anaumwa? Huyu alikuwa ni kipenzi cha kila mmoja. Sheikh Muallim alikuwa ni mcheshi kwa kila mtu kiasi ambacho hawezi kuongea ndani ya dakika moja akakuacha hujacheka au kutabasamu.
Kwa kweli elezeni kiasi. Kwa hiyo fupishizeni wakati kwa kweli.
Nyote tuliwachagua. Kwa hiyo ni kupitilizisha kiasi kiasi, msipanue sana kwa kweli mpaka kiasi tu.
Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufaswaha wa hali ya juu kiasi ambacho anapokizungumza kitu basi ni rahisi kwa kila mtu kumwelewa. Katika moja ya majukumu aliyokuwa nayo wakati huo ilikuwa ni kuratibu na kupitisha waalimu wote waliokuwa tayari kwa ajili ya kwenda matawini, huku akisaidiana na swahiba wake wa karibu kabisa Sheikh Umar bin Bakari. Kiukweli kabisa, unapomtaja Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, basi ni lazima pembezoni utamkuta Sheikh Umar bin Bakari. Na huu ndio ukweli kwa wale wote waliofuatilia historia katika vichwa vyao, kwani wawili hawa walikuwa na ukaribu uliopitiliza. Hili liko wazi kabisa kwa yule ambaye hafuati ushabiki, bali anafuata historia na ukweli ulivyo. Mnamo mwaka 2008 mwezi wa 11 tarehe 24, uongozi wa taasisi ya Zahrau uliokuwa chini ya usimamizi wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana ulipata fursa adhim ya tiketi mbili za kwenda katika nyumba tukufu ya Makka kwa ajili ya kukamilisha ibada tukufu ya hija. Basi hapo uongozi kwa kutambua urafiki na udugu wa wawili hawa ulipendelea wawili hawa waongozane kwenda kukamilisha ibada hii ya hija. Picha hii inawaonyesha wawili hawa wakiwa safarini kuelekea kutimiza ibada tukufu ya hija. Na hii picha imepigwa na katibu mkuu wa BAKWATA mkoa wa Tanga, Abdallah Chapa. Ilipofika tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2008, wawili hawa waliwaacha hoi watu wengi sana pale waliporudi katika safari yao ya hija, huku mkononi wakiwa wameshika simu zinazofanana. Yani atumiacho Sheikh Muallim ndicho akitumiacho Sheikh Umar. Bali si kwenye simu tu, hadi ukitazama uhalisia wa majengo yao walijenga kwa ramani moja. Safari moja katika kilele cha Manazil al-Abrar, Sheikh Umar bin Bakari alimwalika rafiki yake huyu mpendwa ili kuja kusikiliza vijana waliokuwa wakitafsiri Qur'ani kwa lugha adhimu ya Kiarabu kwa Kiarabu na kuitia i'rab Qur'ani hiyo. Darasa hiyo ambayo ilisimamiwa vyema na mudarris wa Manazil al-Abrar ambaye alikuwa ni Fadhilatu Sheikh Ramadan bin Muhammad. Alipofika Sheikh Muallim kwa ajili ya kuwasikiliza vijana hao, Sheikh Muallim alifurahi sana na kumwaga sifa kemkem. Hapo Sheikh Umar bin Bakari akamchomekea swahiba wake kwa kumuuliza, je, yafaa vijana hawa waje wasome siku ya kilele cha Manazili? Na je, mudir Sheikh Muhammad ataridhika? Hebu sikiliza jawabu la Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Alisema, sio mudiri tu kuridhika, bali atapenda na atapongeza. La haula! Ama kweli huyu alikuwa ni mwanachuoni aliyemcha Mungu. Siku ya kilele Ilikuwa vile vile alivyosema Sheikh Muallim. Pongezi na sifa zilitoka katika kinywa cha Mudir Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana na kusema, hii ndiyo madrasa ya kwanza baada ya makao makuu ya Zahra kufanya maonyesho ya kisomi na ya kishujaa mbele za wanachuoni. Hongereni Manazil, mumefanikiwa. Ama hakika hawa walikuwa ni marafiki, urafiki uliofikia katika udugu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe katika Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alikuwa ni tishio kwa wale wote waliokuwa wakisimama kuyapinga maulidi kwa wakati huo, yani waliokuwa wakitambulika kwa jina la Mawahabi. Hapa ilikuwa ndiyo komesho yao. Katika hotuba zake za mihadhara mbalimbali ya kimaulidi, alitambulika kwa hoja zake zenye mashiko na uthibitisho uliojaa dalili zenye nguvu. Huyo ndiyo Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Mnamo mwaka 2018 mwezi wa 10 tarehe 24, nuru hii ya watu wa Zahra na Tanga kwa ujumla, bali si Tanga na Tanzania kwa ujumla, ikazima ghafla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilikuwa ni huzuni na pigo kwa umma wote. Ilipofika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2018, mwili wa Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana ulistiriwa na kuzikwa katika makaburi ya Msambweni. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie kaburi lake ni bustani miongoni mwa mabustani ya Janna, na aliepushe kaburi lake kuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya watu wa motoni. Na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala amwingize Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar almaruf MaalimRama. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yako hii kwa video mbalimbali ili kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ilahuna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.